Mbona una bahati hivi vitoto mambo?
Salimia. Ndio hivyo na bahati, lakini baba mimi mama.
Unaitwa nani? Eh?
Mwambie unaitwa nani?
Nipe 5 kwanza. Na wewe? Vipi?
Safi.
Za wapi?
Hapo hapa Arusha.
Mbona mzigo mzito hivi?
Hii ndo inanifanya watoto wangu wale. Mimi baba, mimi mama. Baba watoto alinikimbia alivyosikia nimezaa pacha.
Maskini.
Ndio, kwa hiyo shida yangu kubwa. Nisaidie tu mtaji niweze kuwahandle hao watoto.
Mtaji shilingi ngapi?
Kinipa hata 200,000 tu sio mbaya, inaweza kukata beli la nguo nikaanza nayo.
200,000 nachangisha hapa hapa. Wewe nipe hela. Itapatikana hapa hapa. Ah, mzee unajikusanya? Fanya mambo. Sasa sisi wanaume inabidi tutoe zaidi. Mzee acha kutabasamu, leta hela. Asante. Ya mambo ya bana. Alafu fikiria mama watu wanaomba 200,000 tu alee watoto wake mapacha. Unajua biashara anayofanya, angalia anakusanya makopo hayo. Alafu mwanaume kaingia mitini. Asante. Mzee, ulishanipa? Leta hela, njoo wewe. Tena umevaa nguo nzuri hivyo. Basi niazime. Niazime 100,000 hapo. Najua umetoa pakubwa. 100,000 hii.
120,000.
Ah, Mungu akubariki. Kwa unadai shilingi ngapi?
100,000.
20,000 mchango wako. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Mungu akubariki. 255,900.
Nashukuru sana, mbarikiwe.
Umeshapata mtaji mamangu, sawa?
Ndio.
Sasa ufanye biashara.
Ninaenda kufanya biashara.
Ufanye nini?
Biashara.
Alafu hiyo hela imetoka madhabahuni.
Ndio.
Usifikiri mimi nachangisha watu bure. Na hela yangu huwa haiendi.
Bure.
Ukifanyia kazi vizuri. Kuna mama mmoja Dar es Salaam alikuja akaomba shilingi 30,000. Tukapata hela tukampa kama 200,000. Sasa hivi amemaliza nyumba yake. Na anasomesha watoto.
Wa.
Hii hela itazaa.
Ndio.
Cha msingi uwe mwaminifu tu.
Nashukuru.
Si unaelewa? Kuna hela zingine ukipewa ndio inaenda kukufilisi. Hii itaenda kuzaa. Cha msingi uwe ukishakuwa mwaminifu Mungu atakubariki.
Amina. Mwaminifu. Nashukuru.
Na hasa hizi ni baraka kwa ajili ya hawa malaika hawana kosa. Alikukimbia kwa mapacha wakati kuna wanawake wanateseka kutafuta watoto. Wewe naye Mungu atamuona huko huko.
Nashukuruni, mbarikiwe.
Haya.
Malori yangu yana majina yangu mheshimiwa. Nimeumwa hapa Aleni ananijua, nimepigwa stroke miaka.
Aliyekunyang'anya nani?
Alikuwa ni mpenzi wangu, tumenyang'anyana, amenidhulumu. Kila mtu RPC ananijua, ma OCD. Mheshimiwa, nimekuandikia hii barua, mimi nakuombea hadi umekuja Arusha hapa, mimi nakuombea tangu Dar es Salaam unavyosaidia watu. Nimekuja juzi ukiwa pale. Nimekuja hapa sana, watu wananipa hivi vyombo vya sheria vyote nawafuata na wheelchair, sikupata msaada na magari haya yanachinjwa. Ananiambia niende mahakamani, sina tena hata shilingi moja mheshimiwa.
Yeye yuko wapi?
Ameenda Songea, lakini magari yako yanachinjwa kule kwa Mrombo.
Yanachinjwaje?
Anatoa injini, anatoa makontena, anauza kimoja kimoja, maana hawezi uza bila mimi mmiliki ambaye ni director.
Yuko hapa hapa?
Ndio mheshimiwa, yako kwa Mrombo kule kwa kocha Kimori.
Magari yako sehemu gani?
Sipewi gaio lolote mheshimiwa, nimeteseka sana. Mheshimiwa, mimi nilikuwa mzuri hivi, nimeshachaka kabisa mheshimiwa.
Kweli chuma. Ah. Watu wana roho ngumu.
Mheshimiwa, nimemwambia Mungu siku moja nikuone Dar es Salaam, lakini umekuja hapa, ni maombi yetu. Sijui nashindwa niseme nini mheshimiwa.
Mume wako mmeachana lini?
Tuliachana miaka 6.
Mlipeana talaka?
Kwa iko kwa Hakim James, ila amemwambia Hakimu usizungumze, ndio Hakim James kaniambia nije huku na nikitoka kwako niende mahakama kuu.
Yaani hakimu ndio akakwambia uje huku.
Kabisa Hakim James.
Hizo gari zina jina lako.
Kabisa mheshimiwa, na ninazo memorandum za BRELA, sipewi hata 100, mimi naomba hata nauli ya kwenda nyumbani.
RPC yuko wapi? Atusaidie kitu hapo.
RPC anani.
Mimi nachomuomba RPC, umpe taarifa eneo ya magari yako yalipo. Atayachukua yale magari anayapaki pale Central.
Asante baba.
Alafu tunakubaliana na mwenyekiti wetu wa chapter ya Tanganyika Law Society hapa, atatupatia wanasheria wala kuandikia proceeding nzuri kabisa.
Asante baba. Asante baba.
Alafu tunafungua kesi mahakamani. Wakati huo magari yako sehemu salama, ili wewe una amani ya kwamba hakuna vitu vinavyofanya nini, ili mradi nyaraka za umiliki wa magari zinasoma jina lako.
Kabisa hivyo tu. Teni zangu baba zote kabisa.
Kwa hiyo yeye RPC atapitia hizo nyaraka, kesho magari yanachukuliwa na hamia pale. Tumeelewa mamangu? Alafu wanasheria wanakutengenezea utaratibu, alafu tunaenda mahakamani kufungua nini? Kufungua kesi. Na kama akiona kupitia watu wake RPC akigundua kwamba hilo jambo linaweza kuisha kwenye utawala wa mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa au kwake polisi, yule mhusika ataitwa, mtakaa kitako, mtaelewana na kesi inaisha. Bado nampenda?
Hapana baba, nampenda lakini
Usio kanigeuka baadaye.
Yuboxtv.